Mashabiki wa Simba wamekwisha kufika eneo la tukio kama unavyoona, sisi tunaanza kama ifuatavyo.
Bana, kutoka hapa makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi,
Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
kama unavyoona hali ambavyo ipo,
Na kuona mwanangu ndani ya uzi wa mnyama,
Kama kawaida.
mambo yamekuwa ni mengi sana
unaonaje mwanangu?
Yaani mwaka huu ni unyama sana.
ambayo yanaendelea hapa.
Bei gani vile?
Ukiangalia video hapo
40.
40. Kama mbeba
Yeah.
unaona jinsi ambavyo
moja au zingine zimechukua?
Mimi si mtu Simba damu.
ujenzi ama marekebisho yanaendelea kuhakikisha kuwa mambo yote yanakaa sawa
Yaani vunja bei huyu miaka 100 tumpe. Miaka 100.
Huyu Sunderland sio
baada tu ya kibegi cha Simba ambacho
Sunderland miaka 100 tumpe. Yaani ni unyama.
Bwana mkubwa, mambo vipi?
kimebeba jezi zote za msimu huu kufika tu pale kileleni, basi hapa maduka yatakuwa wazi.
Bwana, mambo safi. Kwa majina naitwa Haji Mmanga Simai, maarufu najulikana Mpemba wa Simba. Kwa kweli tunafurahi Sunderland alichofanyia ni sahihi sana, ni sahihi sana zaidi ya sana.
Sunderland only one, lakini pia duka la Simba Sports Club liko hapa. Unaona marekebisho yanafanyika, lakini pia unaona mafundi mbalimbali wakiwa hapa Simba Sports Club makao makuu wakiendelea kurekebisha, kuweka mazingira safi ili muda ukifika tu waweze kuonyesha ama
Hapa kama unavyoniona nimebeba hizi, sisi ni wadau, tunatakiwa tuwe na rangi zote. Hii blue imeshavaliwa tayari, nyekundu itavaliwa kesho na nyeupe tutavaa kwa safari ya Tanga kule. Kwa hiyo vitu vyote vimetimia sawia kabisa.
Unahisi kwamba uzi gani wewe umeuelewa sana kuliko hizi zote ambazo umezivaa?
kutangaza rasmi jezi hii ambayo ikiwa ikisubiriwa kwa hamu sana.
Naona umetangulia blue, ndio umeielewa sana au ni
Mbele yako unaona jinsi ambavyo Simba Sports Club wameendelea kutengeneza kweli kweli.
Of course nyekundu ni uwanja wa nyumbani na tumerudi nyumbani kwa sababu Sunderland ni mtoto wa nyumbani.
Kwa mbali zaidi unamuona Sunderland the only one ambaye ni
Hata mazingira unaona jengo na kila kitu unajua wewe kwamba Sunderland ni mtoto wa nyumbani. Ila nimeamua kuvaa blue kwa sababu tuliamua kumechisha sote tulioko hapa tuwe tuna jezi rangi tofauti tofauti.
mtu ambaye amepewa dhamana ya kutengeneza jezi hizo za Simba. Baada ya kutoka kwa Vunja Bei, sasa hivi ni Sunderland the only one ambaye anaonekana kwenye picha hapo akiwa anazingatia kwamba kila kitu kinaenda vizuri sana.
Yule alikuwa umemhoji mwanzo alikuwa na nyekundu, huyu kavaa nyeupe, mimi nimevaa blue. Hii ni Simba nguvu moja, ndio maana yake kamili.
Hapa ni Kariakoo, makao makuu ya Simba Sports Club, na kama unavyoona mishemishe zinaendelea, lakini pia kwa chini hapo unaona mashabiki mbalimbali wakiwa wanaendelea kusubiri kupata taarifa kwamba kibegi je, kimefika kule mlimani kileleni kabisa mlima Kilimanjaro, ambao wameanza kupanda tangia majuzi, ambapo watu wakawa wanazungumza kwamba ama walitarajia sana kumuona msemaji Ahmed Ally pia akiwa ni moja ya mtu ambaye ataweza kufika kileleni, lakini imekuwa tofauti kwa maana kwamba Ahmed Ally ameshindwa kupanda, kwa maana kwamba ameshindwa kutokana na hali ya hewa, lakini pia mambo mengine yatakuwa yakiendelea huku kwa Ahmed Ally ameamua kurudi kuja kuhakikisha kwamba jezi zinauzwa, mashabiki wa Simba wanapata jezi bila usumbufu wowote.
Kwa yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba timu yetu huko iliko iende salama, irudi salama. Kesho tuna taarifa ya mechi yetu. Tunaamini wachezaji wetu wako vizuri na tunaamini tuna vibe kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Ndio haya yote unayoyaona. Na jezi ni nyingi, mikoa yote imeshafika jezi kwa taarifa nilizonazo. Nimepiga Mtwara jezi tayari, nimepiga Zanzibar jezi tayari, maduka yetu yote ya Zanzibar jezi tayari. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye swala la jezi. Hata hapo unaona watu wanachukua jezi kwa ustaarabu sana. Bei iliyopangwa, bei elekezi ndio inauzwa. Hapa unanunua shilingi 40,000, ukinunua bei ya jumla ni 32,000. Ule mzigo uliona nimechukua pale mimi pisi 200 ni 32,000. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wadau wa Simba, tukaambiwa na hizi zitawasaidia kwa ajili ya watu wetu na sisi wenyewe. Ni jambo zuri, tunampongeza sana Rendi na kwa kweli tumefurahi.
Hapa ni kama nilivyokuambia, makao makuu ya
Umeridhika na kuona
Sisi hatukuwa na mashaka na Sunderland, na kwa ushahidi wa huo hata msimu uliopita tulikuwa naye kule Zanzibar kwenye Mapinduzi, mimi ndio nilisafiri naye boti moja na tukatoa tangazo.
Simba Msimbazi hapa Kariakoo, kama unavyoona marekebisho yakiendelea kuendelea, lakini pia tunasubiri tuone jezi ya Msimbazi.
Tulikuwa tunaomba Mungu kuhakikisha Sunderland apite kwenye hii tenda, na Mungu kajalia yote kwa yote.
Tumeona jezi ya Yanga, tumeona jezi ya Namungo, lakini pia tumeona jezi ya Singida Fountain Gate, lakini pia tumeona jezi ya Azam FC ambayo jana pia waliweza kuzindua na wakapita mule mule ambako wanapita wana Msimbazi, wakaingia pale kuzindua jezi yao na kibegi staili ambayo wanasimba wao wamekuja nayo, lakini wao wameongeza zaidi kusema kwamba jezi yao itazinduliwa mlima Kilimanjaro.
Unajua kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kupa majaribu kwanza, anakutizama utakuwaje. Kwa hiyo tulipata majaribu madogo kuhusu jezi, sasa tumesimama kwenye jezi. Ndio tuwaaminisha watu kwamba Simba Sports Club ndio club kubwa Tanzania. Hii jezi umeiona ilipotoka ubora wake. Watu walijaribu kutaka kuona, Azam walisema amejitahidi, lakini wakasema tutasubiri Simba. Sasa hivi kila mtu unaona hicho king'ora kimepita hapo chini, bado watu kuona jezi ya Simba tu imepostiwa, king'ora kinachukua watu ambao wana uchungu kuona hali mbaya na nini.
Sasa tunasubiri tuone uzinduzi utakuwaje, lakini pia nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zitaendelea kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Simba, yani hapa Msimbazi.
Kwa kweli tunashukuru yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe ni shahidi mwandishi, unaona watu wanavyotoka kistaarabu hao, wapelekee kamera uone, hakuna kelele, hakuna vurugu, watu wanatoka kistaarabu.
Of course kuna duka la Sport Simba la Simba ambalo litauza jezi, lakini pia pembeni kuna jezi la Sunderland.
Kwa hiyo tunashukuru sana, yote kwa yote, endelea na kazi.
Kwa hiyo yote yatakuwa wazi kuhakikisha mzigo wa Simba ama jezi za Simba zinapatikana, wana Simba waweze kununua bila usumbufu wowote.
Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kazi mnaoifanya kubwa, ni kazi kubwa mnafanya kuipromote timu yetu.
Tumeona kwa upande wa Yanga wamefanikiwa kwa sababu ya ile pre-order, lakini pia wana Simba pia wame pre-order.
Yote kwa yote, tuungane tujenge Simba moja, na wahakikishia kwamba mara hii tutafanyia mambo makubwa wana Simba wote, tutafanya mambo makubwa sana.
Kwa hiyo tunategemea kuona jezi ya Simba ikisambaa kwa kasi kama vile ambavyo tuliona kwa upande wa Yanga.
Na mara hii bahati nzuri kama mlivyoambiwa, hakuna ndondokea, hakuna ndondokea.
Yanga wamefanikiwa kuona jezi yao wameitangaza vizuri, wameitangaza, lakini pia baada ya kuzinduliwa tuliona jinsi ambavyo jezi kwa muda mfupi tu mtaani watu wamenunua kwa wingi, lakini
Wanaume wanakuwa wanaume, ukipigwa nje hakuna ndondokea. Kwa hiyo ukichukua wachezaji wako wale wanaitwa sijui nini, mwisho wa siku unakuja kuaibika wewe.
Kwa jezi hizi unavyoziona kwa wana Simba na mashabiki wenzio watarajie nini?
pia baadhi ya mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania imefika kwa wakati husika.
Kwamba je, ni mwanzo mzuri wa Simba kuelekea 2023 2024?
Usumbufu ambao ulikuwa ukitajwa kila ambapo jezi zinazinduliwa kwa mwaka huu tumeona jinsi ambavyo wamerekebishwa taratibu kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba tunasubiri tuone, je, wataweza kufanikiwa kwa kiasi gani?
Hilo ni jambo lisilofichika na watu wote wanajua. Kama watu wameweza kusema mchezaji wao kaibiwa airport, watakuwa na comment kwenye jezi, watakuwa na comment kwenye usajili.
Mimi niko hapa Msimbazi kukuletea stori zote ambazo zitaendelea.
Yote kwa yote, mimi nakwambia jezi ni mzuri na klabu imesajili vizuri, halina ubishi, halina utata hilo.
Kwa habari yako niache comment, unaonaje sasa maandalizi haya ambayo wanasimba wanayafanya?
Wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuona wananunua wengine jezi, wewe unacheka.
Lakini pia niambie, jezi ya Simba unahisi itakuwaje?
Nikajiuliza huyu mwandishi ni mnyama nini?
Itakuwa kali kama vile ambavyo watu wengi wametarajia, maana promotion zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi, lakini pia jinsi ambavyo wanazindua pia wanaenda mlima Kilimanjaro.
Nikajaribu kukagua, lakini nikaona kwa vyovyote una vimemelea vya Yanga, ila una jinsi ni kazi imekuita hapa. Tuwashukuru kwa kufika kama kazi yenu, na tunawaahidi mambo mazuri, tunawaahidi mambo mazuri.
Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vingi sana ambavyo vitaendelea.
Wana Simba wasio na wasiwasi
Mimi niko hapa
Wenye Simba tumetimia. Huyo ni mzee wa kumwaga maji.
Kwa majina naitwa Sako Simba. Mimi sasa hivi nimepata jezi kwa wakati, hakuna mbambamba. Tumejitahidi kwa kweli, tumejitahidi. Tunasema kwamba Sunderland ikatuletea kitu ambacho hatukukitegemea. Tumepatiwa jezi kwa wakati, jezi imezinduliwa leo na tumepata jezi leo leo, na kila mmoja hapa alipo wako hapa wanasubiri jezi na mpaka asubuhi watu watakaa hapa wapate jezi, na nina imani kwamba jezi kila mmoja watu watapata.
Hizi S ndio Simba yenyewe. Simba Sports Club hizo SS. Ah.
Sako Simba kama unakuja hapa njoo, Sako Simba naongea.
Khadija, vaa biti, vaa biti, vaa biti.
Sawa. Chukua hela baba. Kaka naongea na Sako Simba wa kwanza kuchukua jezi. Sako Simba naongea. Sako Simba ndio naongea. Wa kwanza kuchukua jezi. Tuna kiu na Simba yetu.
Mwaka huu
Anachukua jezi zake.
Hata ikiuzwa laki
Tuna kiu.
Wewe ndio unakuwa kwanza mheshimiwa lakini ngoja kwanza.
Mwaka huu watusamee, tuna jambo letu.
Yanga wanapagawa. Wanapagawa ile Simba. Sunderland una baya. Dhambi zako nachukua mimi.
Tano hizo.
Subiri kwanza, weka zote chini kabisa, weka zote chini.
Nyekundu medium. Moja. Blue medium.